Raziasultan. Kwanza kuna nini humu ndani Mr. David? Hebu niambie kwenye hii Raziasultan. Naona imekuwa na mapokezi makubwa sana na ujio wake umekuwa na kishindo. Kuna nini katika tamthilia hii mpya ambayo tunaenda kuiona kupitia Star Times?
Vitu viko vingi. Kwanza nianze na story. Story yenyewe kwanza it's based on a true story. Wanasema kwamba ni story ambayo ya kweli, ambayo ina maudhui ya Kihindi, lakini vile vile ni ule ubora ambao watu waliofanyia dubbing, walioingiza zile sauti za Kiswahili. Kwa hiyo hivi vyote vinaifanya kuwa ni bora zaidi, alafu vile vile na kama nilivyosema storyline, ukiangalia huyo Razia mwenyewe ni mtoto wa kike, lakini unaweza kuona kwamba amekuwa ni sultani. Why? Alikuwa kwenye familia ya baba yake. Imagine kwamba alikuwa matendo yake, vitu vyake anavyovifanya, anawazidi hata ndugu zake. Ndio maana baba yake aliweza kuamua kumrithisha yani ule ufalme kwa sababu ya vitu na characters ambazo anazozifanya zilikuwa za kiujasiri zaidi. Ndio maana ameweza mwisho wa siku unakuja kuona amekuwa ni sultani kwenye familia ya baba yake. Yes.
Aha, sasa humu ndani tunaambiwa wako watu wameweka sauti na watu nimeona watu wachache kina Godliver na watu kadhaa ambao wamefanya kazi hizo nzuri. Labda katika tamthilia hii kwa Tanzania wategemee kuona vitu gani vya tofauti na vya kipekee kutokana na tunaona saizi kuna wimbi kubwa la tamthilia, lakini kwenye Raziasultan wategemee kitu gani cha tofauti?
Kwanza ni tamthilia ambayo kwenye familia mtoto mkubwa mnaweza mkakaa pamoja mkaangalia. Na umejua tumezoea tamthilia nyingi kwamba baba yupo hawezi kuangalia sijui nani, no. Lakini imejumuisha ni story ambayo mtu yote kwenye familia anaweza kuiangalia. Lakini kingine kikubwa kama nilivyosema ni story ambayo yenye kusisimua, na vile vile tumezoea tamthilia nyingi zinakuwa tu ni mapenzi, ni mapenzi, lakini hii humu ndani kuna action. Mtu wanaenda baina ya familia fulani na familia wanaenda kupigana kwa ajili ya kutetea ufalme na nini. Kwa hiyo kuna action nyingi sana ambazo zinafanyika ndani ya tamthilia hii, farasi nini, zile action ambazo tumeziona kuziona kwenye tamthilia zingine nyingi za kizungu za nini na nini, lakini humu sasa ndani kuna hizo action zote zimejumuishwa, ndio maana naweza kusema ni tofauti na hizi tamthilia nyingine nyingine ambazo tumeweza kuziona.
Na hii unasema inaingizwa katika lugha ya Kiswahili. Kutumia tamthilia za nje na kuweka lugha ya Kiswahili, unadhani zina mchango gani katika tamthilia za kwetu nyumbani Tanzania?
Ni swali zuri. Mi naweza kusema kwamba Bongo Movie waelewe ya kwamba kuna watu wengi wanatamani kuona vitu vipya, nikimaanisha kwamba bado kuna nafasi kwenye Bongo Movie, nafasi zipo nyingi tu. Ukiachana na kusema kwamba wenzao wanafanya production ya hali ya juu, lakini kubwa ambalo tunaona tunalimiss ni story. Unakuta story most au some of the Bongo movies unakuta kitendo kinafanyika, unajua nini kinachoenda kufanya next au nini kinaenda kutokea next. Kwa hiyo hizo ni story ambazo tumezizoea sana, unaona, ambazo sasa inabidi wabadilike kwenye masuala ya uandishi. Lakini vile vile kuna movie kama movie, alafu kuna hizi tamthilia. Watu wamekuwa wanapenda sana tamthilia kwa sababu moja kubwa kwamba ina mwendelezo. Movie unaweza ukaangalia leo ukapredict itaishaje, lakini tamthilia inakufanya uangalie episode ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya 100 hujui nini kinachoendelea. Kwa mfano tamthilia ambayo inaendelea hivi sasa kupitia channel za Star Times Swahili ambayo inaitwa Waris. Ni tamthilia ambayo imevutia wengi wengi sana, inayosisimua na story yake inaenda ukingoni, lakini ukijaribu kuangalia matukio mapya yanazaliwa kila siku, huwezi kujua kama inaenda ukingoni. Kwa hiyo wale ambao wateja wetu watanielewa, ambao wanaifuatilia hii na wanaendelea kuifuatilia. Kwa hiyo tamthilia kama hizi za dubbing ambazo zinafanyiwa dubbing Tanzania, zinaingizwa sauti pia zinavuta hisia ya story nzima ambayo mtu anaweza kuifuatilia, kwa sababu mtu anaongea Kiswahili, kwa zile hisia, character yule anavyofanya vitu, anabeba uasilia. Kwa hiyo zina mwamko sana, lakini Mimi naweza kusema kwamba bado kuna nafasi Bongo Movie. Kama endapo watakaa chini mtu akajua, especially kwa director, kwamba kuchora story nzuri ambayo ikasisimua, bado sisi kama mabroadcaster bado tuna nafasi, tunanunua movie, tunanunua hizi tamthilia, lakini sasa kumbuka sisi baada ya kununua tunaenda tunairusha. Nini kinakufanya wewe uangalie? Ni kuangalia tamthilia, achana na kusema kwamba kuna tamthilia nyingi sana ambazo unakuta kwamba production ya kawaida sana, lakini story ni nzuri, na hicho ndio kinachomfanya mtu kwenda kulipia na kuangalia. Unaona, na hicho ambacho ndo sisi ambacho tunakitaka tukiwa kama wawekezaji. Yes.
Ukiwa kama wawekezaji unataka kuona vile vile na faida kwa kile ambacho kinafanyika katika tamthilia mbalimbali. Kukuza lugha ya Kiswahili, hili ni jambo ambalo tumeliona sana katika tamthilia ambazo zinatoka nje. Sasa hii Raziasultan, Waris bado inaendelea. Hii tuitarajie lini kuanza?
Hii itaruka kuanzia tarehe 19, muda utakuwa ule ule wa Waris, kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo kuanzia tarehe 19 ndio itaanza kuruka.
Wakati huo Waris itakuwa imekwisha sasa.
Yes, wakati huo Waris itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kama wewe ni mteja wa Star Times, angalia jinsi ya lipia kifurushi ili uweze kujua nini mwisho wa Waris. Lakini kama wewe sio bado mteja wa Star Times, sasa hivi tumekuja na ofa nzuri tu, kwa sababu huu mwezi pia ni mwezi wa wapendanao, Valentine's month, ambao tunakwambia mapenzi kama yote Star Times. Kwa hiyo hivi vyote tumevijumuisha. Tuna kingamuzi ambacho ni kingamuzi tofauti na vingamuzi vingine. Vingamuzi vile vya awali unajua kabisa vilikuwa unakuwa na kadi, unaweka kadi, lakini tukaona kwamba mara kadi ime scratch, mara kadi haisomi, sijui na nini. Kwa hiyo sasa hivi tumeleta kingamuzi ambacho hakina kadi, kadi iko ndani inchi. Unachotakiwa kuwa nao ni namba tu, alafu ni kidogo unaweza kuweka hata mfukoni.